Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema kuwa inathamini na kutambua michango ya NGO mbalimbali zilizopo nchini, hivyo itazidi kuwapa mashirikiano NGO hizo ili kuzidi kufanya kazi zao vizuri na kusaidia jamii iliyotuzunguka iweze kunufaika. Amesema hayo mrajisi wa NGO Zanzibar Ahmed Ali Abdullah wakati akizindua rasmi mradi wa Dumisha Amani Zanzibar iliyoandaliwa na shirika lisilokuwa la kiserikali la kimataifa Search for Common Ground, ambapo amesema kuwa anaamini kuwa mradi huu utaleta matokeo mazuri ya kudumisha amani na sio vinginevyo.
Kwamba Serikali ya Mapinduzi Zanzibar itaendelea kuweka mazingira mazuri kwa NGOs kuweza kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi. Serikali tunathamini, tunatambua mchango wenu kama NGOs, na sisi tutajitahidi kushirikiana na nyinyi, lakini pia tutajitahidi kuweka mazingira mazuri mfanye kazi zenu kwa ufanisi ili wananchi wetu waweze kunufaika. Na tuna imani kuwa mradi utaleta matokeo mazuri ya kudumisha amani tulionayo, hasa ukizingatia jinsi malengo ya mradi yanavyoakisi hali halisi ya jamii na kujumuisha wadau wote muhimu wanaohusika kwa namna moja au nyingine katika suala la kudumisha amani yetu.
Aidha, mrajisi amezitaka NGO hizo kujitahidi kufuata sheria zinazotakiwa na kuzitaka NGO hizo fedha zinapoingia wazitumie kusaidia jamii na sio kujiangalia wao wenyewe.
Na vile vile niseme kwamba tujitahidi sana kuhakikisha kwamba tunafuata sheria, tusiwe upande katika kutekeleza masuala ya sheria. Kwa mwaka huu uliopita wa 2020, karibu bilioni 14 zimeweza kuingia kwenye NGO zetu tofauti tofauti hapa Zanzibar. Fedha hizi nyingi zimeelekezwa katika kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali za wananchi. Lakini sasa wito wetu kama serikali, tujitahidi sana kuona kwamba ni kwa kiasi gani tunatambua hasa zile shida ambazo wananchi wako nazo, na hatimaye tuone namna gani tunaweza kuzitatua. Tuko hapa leo lakini tuna uchache wa madarasa. Watoto wetu wanasoma wengi tu katika darasa moja. Ratio ni darasa moja liwe na wanafunzi 40, lakini sisi tunazidi tu pengine mara tatu yake au mara nne yake. Kwa hiyo tuna uchache wa madarasa. Tuko hapa leo lakini kuna watoto ambao hawajaandikishwa shule kutokana na umbali wa shule iliyopo, kwa mfano ya nursery school. Wako ambao wanahitaji kutembea kilomita nyingi kidogo kuifikia nursery school. Kwa maana hiyo tunahitaji shule, tunahitaji madarasa, tunahitaji kuwasaidia wananchi miundombinu mbalimbali ya maji, tunahitaji vile vile kusaidia kuboresha huduma zetu za afya. Hatupendelei kuona kwamba fedha nyingi zinaingia kwa NGOs lakini zinaishia katika semina, kwa makongamano, warsha na vitu kama hivyo, huku wananchi wakiwa wana shida mbalimbali ambazo hatusaidii kuzitatua.
Akizungumzia mradi huo, meneja wa NGO hiyo Hussein Sengu amesema kuwa jamii na wadau mbalimbali wanatakiwa pia kushirikiana katika mradi huo ili kuweza kutatua migogoro mbalimbali iliyopo katika jamii na kuzidi kudumisha amani iliyopo.
Kiswahili tu kinajieleza, tunadumisha. Kudumisha maana yake kitu kipo, kitu kipo unakidumisha. Usipokidumisha maana yake sasa, kwa nini tunatengeneza milango wakati hiyo sehemu hakuna wizi? Ili isije ikatokea na tusije tukavutia. Si tunaelewana? Yaani kutengeneza mazingira ya kulinda, yani tunaidumishaje? Lazima watu waelewe kwamba hichi kitu kina thamani. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini kama hautawapa watu thamani ya kitu, si ndio? Ni wazi kabisa kwamba unajiweka kwenye riski. Kwa tuna acknowledge kabisa amani ipo. Na sisi Search for Common Ground tupo worldwide. Tuna miradi Kenya, tuna miradi Somalia, tuna miradi kakaangu Shadrack ametoka juzi Kenya mpaka wa Somalia, anaweza akaeleza mazingira ya kule. Tunafanya kazi katika diversity zote hizi, sehemu ambapo ni frontline tayari kuna vurugu na sehemu ambazo hakuna vurugu. Kwa hiyo miradi ambayo ipo Kenya, Garissa, Somalia, Mozambique haiwezi kaitwa dumisha amani.
Kuna mradi unaitwa Jamii Bila Balaa, maana yake kule kuna balaa, si ndio? Lakini sisi tunasema dumisha, dumisha amani. Maana yake kuna vitu wananchi, serikali, wanahabari wanatakiwa wavijue ili kuwa na uamko wa kusema tulinde hii amani yetu, tuidumishe. Haidumu tu kwa kuiangalia, inadumu kwa kuweka strategy, inadumu kwa kuilinda, inadumu kwa kuweka mipango mikakati.
Shirika hili la Search for Common Ground ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo liko kwa zaidi ya nchi 40 ikiwepo Tanzania. Na mradi huu wa Dumisha Amani Yetu Zanzibar ni mradi wa miaka miwili ambao utahusisha Unguja na Pemba. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.